Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo tunaanza somo jipya la uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Uchambuzi wa kitabu cha Waefeso, kitabu ambacho naamini ama waraka ambao naamini ni muhimu sana kwa kila Mkristo kuelewa kama Mkristo anataka kuishi sawasawa na vile ambavyo Mungu alikusudia. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube na pia katika Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata basi mafundisho haya, unaweza kwenda pale ukasubscribe, lakini zaidi ya yote utakaposikiliza au kuangalia usisahau ku like pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi tuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umesikiliza ama umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Nasema asante sana pia kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Ninakushukuru sana kwa uaminifu wako na kujitoa kwako. Na wewe pia ambaye umekuwa ukichangia gharama za Injili kwa njia ya redio kuhakikisha kwamba zinakwenda, basi nakushukuru sana kwa kuchangia kwako, kwa kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Mchango wako na nafasi yako katika kujenga na kueneza ufalme wa Mungu ni muhimu sana. Kwa hiyo nasema asante sana. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, na kukaribisha, nikupe tu angalizo dogo. Mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Hivyo ukutana na kitu kiko tofauti kidogo na kufikiri kwako ama kuamini kwako, usikasirike ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu. Tafadhali nipe siku 3 mfululizo, naamini siku hizo zinatosha kumpa Roho nafasi akaweza kuleta mabadiliko mazuri ndani mwako, na hivyo ukaanza kuyafurahia mafundisho ya Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee sasa na somo letu. Kumbuka nimekuambia somo leo tunaanza uchambuzi wa kitabu cha Waefeso. Niweke mawazo machache. Wazo la kwanza ni hili kwamba unaposoma waraka wa Paulo, wa Mtume Paulo kwa Waefeso, unapata picha ya vile ambavyo kanisa lilitakiwa lienende. Unapata picha na mtazamo wa Mungu unaohusiana na kanisa. Na kwa kweli makanisa yote yalitakiwa yafananie kile ambacho kimeandikwa katika Waefeso mlango, Waefeso, kitabu cha Waefeso, ama waraka wa Paulo kwa Waefeso. Makanisa yote kabisa. Kwa sababu pale tunapata picha kamili ya ndoto, shauku na kusudio la Mungu kuhusiana na kanisa. Na kwa maana hiyo basi tutakapokuwa tukizungumza, tutazungumza kutoka katika engo hiyo. Nitakuonyesha mambo machache mazuri pale. Nizungumze katika waraka huu wa Paulo ambao anaandikia kanisa la Waefeso. Inasadikika waraka huu uliandikwa katika mwaka wa 60 au 61 baada ya Kristo. Ama baada ya Kristo kuingia kwenye Dominion AD. Na Paulo aliandika waraka huu akiwa magereza ama akiwa kifungoni. Na kwa maana hiyo wakati anaandika waraka huu pia aliandika waraka kwa Wakolosai, akaandika waraka kwa Wafilipi, akaandika pia waraka kwa Filemoni. Kwa hiyo ina maana ni waraka ulioandikwa tokea kifungoni. Na Paulo alikuwa amepanda kanisa ama ameanzisha kanisa wa Efeso. Na tunafahamu alikwenda mara ya kwanza ukisoma kwenye mlango wa 18 Matendo ya Mitume unaona. Alafu akaja akaenda mara nyingine tena kwenye Matendo ya Mitume 19 ambapo tunaona kazi kubwa sana ilifanyika na kanisa likapandwa. Na kwa maana hiyo yakatokea mageuzi makubwa makubwa kabisa.
Sasa katika waraka huu wakati anawaandikia Waefeso anajaribu kuwakumbusha lakini pia na kuongezea ufahamu kuhusu mambo kadha wa kadha. Lakini wazo kubwa kabisa la katika waraka huu unaweza kutoka na mawazo makubwa mawili. Wazo la kwanza ambalo Paulo anajaribu kuwaeleza kanisa la Waefeso ni kwamba kusudi la Mungu la kuokoa ulimwengu kupitia Yesu Kristo. Ama ngoja niweke hivi kwamba anachokisema ni kitu hichi, kwamba anawaelezea kile ambacho Mungu alikusudia kukifanya katika umilele, na kusudi hilo limetekelezwa na kusudi la Mungu la kuokoa ulimwengu, na kusudi hilo la milele la Mungu la kuokoa ulimwengu, jinsi ambavyo lilitekelezwa na Kristo, na jinsi ambavyo sasa kupitia kanisa ambalo ndio mwili wa Yesu Kristo, jinsi ambavyo kusudi hilo linafanywa kuwa halisi. Kwa hiyo ndicho ambacho anajaribu kuelezea. Nitarudia tena kwamba wazo kuu, nadhani nikupe mawili, lakini wazo la kwanza ni hili kwamba anajaribu kuelezea kusudi kuu ama kusudi la milele la Mungu la kuokoa ulimwengu, kusudi ambalo lilitimizwa na kutekelezwa na Kristo kupitia maisha yake hapa duniani, kupitia kufa na kufufuka kwake, na hatimaye kupaa na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na jinsi ambavyo sasa kanisa ambalo ni mwili wa Yesu Kristo linashiriki katika kufanya hicho ambacho tayari kimekwisha kufanyika kupitia Kristo, kufanya hilo kusudi la milele la Mungu liweze kuwa halisi katika maisha yetu ya kila siku ama katika damu na nyama. Kwa hilo lilikuwa ni wazo la kwanza ambalo Paulo anatuletea. Wazo la pili kubwa anatuletea ni kwamba kanisa, anatuletea kwamba Yesu Kristo ama Kristo ndiye kiongozi mkuu ama ndiye kichwa sio tu wa kanisa, lakini pia kichwa wa vitu vyote ambavyo vimeumbwa na Mungu, na kwamba kusudi la milele la Mungu ni kujumuisha vitu vyote, kuleta vitu vyote na kuvitiisha chini ya Kristo, na hii kazi ya kusababisha vitu vyote vikae chini ya Kristo inafanywa na kanisa. Kwa nini? Kwa sababu tayari Yesu Kristo alishamaliza kazi hiyo kupitia kazi yake ya msalaba, na kwa maana kanisa linaleta uhalisia wa jambo hilo. Na wazo kubwa la tatu kubwa ambalo Paulo anatuletea ni hali ya sisi kuunganika na Kristo, na kwa maana hiyo kuwa mmoja pamoja na Kristo. Nakwenda sawa sawa. Sasa ukisoma kwa haraka haraka, napenda kwenye tafsiri ya neno jinsi ambavyo wameweka mgawanyo wa vile ambavyo Paulo alizungumza. Anasema kwamba kuna mpango wa Mungu na wokovu wa watu wote waaminio. Unaipata of course kwenye Waefeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka kwenye Waefeso mlango wa pili mstari wa 22. Alafu anakuja siri ya injili ni sehemu ya pili, unaanza kwenye Waefeso 3:1 hadi ule mstari wa 21. Alafu anakuja anazungumzia maisha ya Mkristo hapa duniani kwenye Waefeso mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi mlango wa 5 mstari wa 21, ambapo inaelezea mahusiano kati ya mume na mke, baba na mtoto, mfanyakazi na bosi. Na jinsi ambavyo tunatakiwa pia kuhusiana na dunia inayotuzunguka. Na sehemu nyingine ni jinsi Wakristo wapasavyo kuhusiana na watu wengine, ama jinsi wapasavyo kuhusiana na watu wengine, ndio yuko ameelezea. Na mwisho kupigana ama jinsi namna ya kupingana na shetani ambaye siku zote anapinga hii nafasi mpya na huu uhalisia mpya ambao Kristo ametuingiza kupitia kazi yake kamilifu ya msalaba. Hiyo ni kwa kifupi tu. Sasa nataka moja kwa moja basi tuingie tuanze kuangalia sasa kile ambacho kinazungumzwa na Paulo. Kwa hiyo tunaenda kwenye Waefeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Kuna vitu vichache nataka tuviangalie haraka haraka hapa. Anasema mstari wa kwanza, anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anasema kwamba Paulo ametumwa na Yesu Kristo, na kutumwa huku na Yesu Kristo ni matokeo ya mapenzi ya Mungu. Kwa lugha nyingine, Mungu ndiye aliyependa na Mungu ndiye aliyekusudia kwamba Paulo atumwe na Yesu Kristo kufanya kazi ya utume ama kazi ama kutuletea ujumbe ambao ametuletea. Alafu anaendelea anasema kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kwa hiyo waraka wake huu umeandikwa kwa watakatifu walioko Efeso. Sasa kuna kitu nataka tukiweke hapa. Ukisoma kwenye Mstari huu wa kwanza tukasoma kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema. Sikiliza jinsi ambavyo anasema. Anasema hivi, anasema mimi Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu nawaandikia nyinyi watu wa Mungu huko Efeso. Kwa hiyo kwenye Biblia ya Swahili Union Version SUV wanatumia neno watakatifu walioko Efeso. Biblia ya Habari Njema ambao tafsiri yake imetoka kwenye Subgiant, wao wanatumia neno watu wa Mungu walioko Efeso. Kwa hiyo nataka tuone kitu kimoja hapa haraka haraka kwamba Biblia inapozungumzia mtakatifu maana yake inazungumzia mtu wa Mungu. Na huwezi ukawa mtakatifu kama haujatakaswa. Nitarudia tena. Biblia inavyozungumzia mtu wa Mungu maana yake ni kwamba inamzungumzia mtakatifu wa Mungu. Ama unaposema mtakatifu wa Mungu maana yake unazungumzia mtu wa Mungu. Na hauwezi ukawa mtakatifu wa Mungu pasipo kutakaswa. Sasa watu wengi wanaposikia neno mtakatifu ama wanaposikia neno utakaso, wanakuwa wanadhana ambayo ukiangalia inawaletea shida. Kwa sababu hii, kitu cha kwanza, neno utakaso maana yake ni kwamba unakuwa, maana yake ni kutengwa kwa kazi maalum, kutengwa kwa kazi fulani. Kwa Mungu anapomtakasa mtu ama anapotakasa kitu, maana yake ni kwamba anakuwa amekitakasa kwa ajili ya kazi fulani, ama amemtenga huyu mtu kwa ajili ya kazi fulani, ama ametenga hichi kitu kwa ajili ya kazi fulani. Kwa kutakasa maana yake ni kutenga. Nitarudia tena, kutakasa maana yake ni kutenga. Kwa hiyo tunaposema pia ama tumeweka kitu wakfu, maana yake ni kwamba umekitakasa, umekitenga, na sasa kiko tayari kwa ajili ya matumizi. Matumizi ya nani? Matumizi ya Mungu. Sasa watu wengi wakisikia neno kutakaswa ama wakasikia neno utakatifu, kitu cha kwanza kinachopita kichwani kwao ni kwamba mtu alikuwa ana dhambi na kwa maneno sasa amesafishwa. Sasa kwa kiasi fulani na ukweli, lakini sio ukweli timilifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia tunaona kuna vyombo mbalimbali ukisoma katika Agano la Kale. Kwa mfano ukasoma kwenye Kutoka mlango wa 25 na Kutoka mlango wa 29, ama ukaenda kwenye Hesabu ama kwenye Lawi, utaona Mungu anamwelekeza Musa kwamba vyombo vitakavyotumika katika hema ya kukutania kwamba vitatakaswa, vitatengwa kwa kutumia anointing oil, kwa ajili ya kutumia mafuta yale ya mzeituni, kwamba vitawekewa mafuta, vitapakwa mafuta, vitakuwa vimetengwa. Sasa huwezi ukasema kwamba vile vitu vilikuwa vina dhambi. Unachotakiwa kusema ni kwamba vile vitu vimetengwa vikawekwa pembeni kwa kazi maalum ambayo Mungu amekusudia. Lakini mfano mwingine mzuri ambao utatuelewesha habari ya kutakaswa na hivyo kuwa mtakatifu na hivyo kuwa mtu wa Mungu ama kuwa kitu cha Mungu ni maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Sasa tena tukaangalie maisha yake alafu tuone kama yeye alitakaswa, tujiulize, je, alitakaswa kwa sababu alikuwa ana dhambi ama alitakaswa kwa maana gani? Kwa hiyo ukienda kwenye Yohana mlango ule wa 10, nitaanza mstari wa 30 ili uweze kupata context mpaka ule mstari wa 36. Bwana Yesu anaongea na Wayahudi, anawaambia hivi. Basi anawaambia hivi, mimi na Baba tu mmoja. Sio umoja lakini tu mmoja, we are one. 31 anasema basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? 33 Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Alafu 34 anasema Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Sikia 36. Je, yeye, na hapa najizungumzia mwenyewe Yesu, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo Bwana Yesu mwenyewe anasema yeye alitakaswa na Baba yake ambaye ni Mungu, alafu akatumwa ulimwenguni.
Sasa tujiulize, kama ingekuwa ni kutakaswa, swala la kutakaswa ni swala tu la kuondoa dhambi, kumtoa mtu kwenye dhambi, then vipi kuhusu Yesu? Maanake Bwana Yesu hakuwa na dhambi. Biblia inatuonyesha wazi kabisa hakuwahi kuwa na dhambi, hakuwahi kufanya dhambi. Na hapa inaonekana alitakaswa kabla ya kuja ulimwenguni. Kwa hiyo tunaweza kusema nini? Tunasema kwamba Kristo alitengwa na baba yake, akatumwa hapa ulimwenguni kwa kazi maalum. Ndio maana nikakwambia utakaso maana yake ni kwamba unakuwa umekitenga hichi kitu ama umemtenga huyu mtu, na kwa sababu ya kumtenga kwa ajili ya kazi ya Mungu, then huyu mtu anakuwa ni mtakatifu ama hicho kitu kinakuwa ni kitakatifu. Sasa habari ya utakaso pia kwa mara ya kwanza ilitajwa na tunaonyeshwa matumizi yake pia katika Mwanzo mlango wa 2, na nikisoma mstari ule wa 2 na wa 3 anasema hivi, Mwanzo 2, ama tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kwa nini? Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. 2, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. 3, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo tunaweza kusema pia kitu kilichotakaswa ni kitu ambacho kimebarikiwa, kwa sababu tunaona siku ya saba Mungu aliibarikia akaitakasa. Wazo hili pia tunalipata katika Kutoka mlango ule wa 20 na mstari wa 11. Kutoka 20 na mstari wa 11 anasema hivi: maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Kwa hiyo kitu kilichotakaswa ni kitu kilichobarikiwa. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo tunaposema huyu ni mtakatifu wa Mungu, tungeweza kusema kwamba huyu ni mbarikiwa wa Bwana. Tunaposema kwamba huyu ni mtu wa Mungu, tungeweza kusema kwamba huyu ni mbarikiwa wa Mungu. Kwa hiyo kwa kumalizia, wakati tunarudi pale kwenye Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3, nimekuambia hivi, utakaposoma kwenye Biblia ukakuta anazungumzia mtakatifu, jua anazungumzia mtu wa Mungu. Ukisema mtakatifu maana yake ni mtu wa Mungu ama mtu ambaye ametengwa kwa ajili ya Mungu, mtu ambaye ametengwa kwa ajili ya matumizi ama kwa ajili ya kazi ile ambayo Mungu amekusudia. Na ndio maana unaona kwamba hata ilikuwa huwezi ukawa na wafalme bila kupakwa mafuta, huwezi ukawa na kuhani mkuu bila kupakwa mafuta, huwezi ukawa na nabii bila kutakaswa na kutengwa kwa ajili ya hiyo kazi. Hilo ni jambo mojawapo nilikuwa nataka ulione. Sasa angalia, anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kwa hiyo tunaweza tukapiga hatua nyingine basi tukasema kitu hichi kwamba angalia, anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, utakaso ama kuwa mtakatifu ama kutengwa kuwa wa Mungu kunatokana na mtu kumwamini Yesu Kristo, hakutokani na matendo yake. Nitarudia tena. Paulo anatuonyesha hapa kwamba mtu anakuwa ni mtakatifu, anakuwa ametakaswa, anakuwa mbarikiwa wa Bwana kwa sababu ya kumwamini Kristo Yesu ama Yesu Kristo, na sio kwa sababu ya matendo yake mema. Hilo unatakiwa pia uweze kulijua. Tunajuaje hilo? Angalia, itende kwenye Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango ule wa 26. Paulo alikuwa anakwenda Dameski, ana barua wakati akiitwa Sauli, anakwenda kuwapiga, kuwakamata Wakristo, kuwaburuta na kuwaleta mbele ya kuhani na kuwafunga. Na akiwa anakwenda Dameski akatokewa na Bwana Yesu njiani, akaanguka chini. Kwa nataka tuanze story hii kwenye mstari ule wa 16 mpaka wa 28. Matendo ya Mitume 26, 16 hadi 18. Paulo anasema hivi, anaambiwa na Bwana Yesu, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea. Okay. Nikianzia katikati pia inaweza tuanze mstari wa 14 ili kae vizuri.
Anasema tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Anasema nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Alafu 14 anasema uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kisha sasa sikia hapa, tega sikio. Kisha wapate, ama itakiwa tafsiri sahihi itakiwa wapokee. Kisha wapokee msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Unaona hiyo kitu? Anasema wapokee msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo imani yangu kwa Yesu Kristo inasababisha mimi kutakaswa. Kwa hiyo utakaso hauji kwa tabia njema, utakaso unakuja kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Na Wakristo wengi sana hawalijui hili. Lakini pia kwenye Matendo ya Mitume 15, nisome haraka haraka, ulitokea ubishi kwenye kanisa, na kwa maana hiyo Paulo pamoja na Barnabas wakaenda kwa kanisa na wazee wa kanisa na wakapeleka hoja, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba ni lazima kushika torati ya Musa. Kwa hiyo baada ya hoja nyingi, nataka tuanze mstari ule wa 6 tusikie jibu linatoka nini. Kuna point nataka tuende pale uone kitu. Anasema hivi, Matendo ya Mitume 15 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 10. Anasema mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Alafu anasema na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Unaona hiyo kitu rafiki? Akiwasafisha mioyo yao ama akiwatakasa mioyo yao kwa imani. Kwa hiyo kwa hiyo utakaso unatoka kibiblia na katika mtazamo wa Agano Jipya, utakaso unakuja pale ambapo mtu anakuwa amemwamini Yesu Kristo, ndio anapata utakaso. Sasa swali linakuja hapa. Je, wewe unayenisikiliza unamwamini Yesu Kristo? Je, umeshampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kama jibu lako ni ndio, basi maana yake ni kwamba wewe umetakaswa na wewe ni mtakatifu wa Mungu. Wewe umetakaswa na wewe ni mtakatifu wa Mungu. Kwa sababu ya tabia yako kuwa njema? Hapana. Kwa sababu ya imani yako iliyo kwa Yesu Kristo. Sasa kwa kuwa umetakaswa, inasababisha sasa mwenendo wako na matendo yako yafananie utakaso ambao unao. Sawa? Haufanywi kuwa mtakatifu kwa sababu ya matendo yako. Unafanywa kuwa mtakatifu kwa sababu ya imani yako iliyo kwa Yesu Kristo. Na kwa kuwa sasa wewe ni mtakatifu, mwenendo wako na tabia yako unakuwa ni tofauti na vile ambavyo ulikuwa kabla ya kumwamini Yesu Kristo, kabla ya kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo matendo mema hayakupi utakaso. Utakaso unaupata kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Lakini pia matendo mema ni uthibitisho wa utakaso wako. Nirudie tena. Matendo mema hayakupi utakaso, bali matendo mema ni uthibitisho wa utakaso wako ambao tayari umeupata kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Na kwa maana kama leo hii haujampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ungependa umpokee ili utakaswe, fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, Nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Rafiki, karibu katika familia ya Mungu. Kwa hayo maombi mafupi kabisa, na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kutunza mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama ukumbuka, Yesu ni Kristo na Bwana.